Vipi?
Fresh na kweli.
Mambo tu yako gudi, upande wako yamekaaje?
Ah, mimi nyama.
Leo si unajua kuna game ya Arsenal na Chelsea.
Eh.
Vipi twende tukaicheki?
Ah, haisemi kushiriki yao. Kwanza itakuwa muda gani?
Itakuwa saa 3:15. Kaka, kaa shwari kabisa, mambo yanaenda.
Shwari kaka. Poa kabisa.
Uhakika.
Safi. Oh, safi.
Si unajua?
Fresh na kweli.
Ah, najua. Afu Kajubi.
Naam.
Sasa hapa kuna kakitu fulani hapa inatakiwa nikuoneshe kaka.
Ka kitu gani hapo?
Kamchongo tu kaka, inatakiwa ukaone hapa maana.
Yatakuwa mambo yako ya wasichana wewe.
Ah, hapana, swala nyeti tu kaka.
Eh, swala gani?
Swala nyeti. Sasa sikia.
Eh.
Kuna kakitu hapa.
Eh.
Ah. Eh, naam kaka. Ndio, hapana leo sijaelekea kabisa. Taarifa ndio nimepata ila sijaelekea, sijaenda huko mahali.
Vipi brother Jim?
Ah, Jeremia?
Eh.
Vipi Jerry?
Fresh na kweli.
Safi kabisa, uzima.
Fresh aisee.
Ah, salama nakuona.
Naona upo umepoa uelewi nini.
Eh, nimepoa kaka, sielewi, unajua.
Mishe zinaendaje lakini?
Ah, mishe bla bla tu, hamna kitu.
Sema wewe unajua nini rafiki yangu?
Eh, kaka.
Kuna jambo sielewi mimi. Yaani inanitatiza kuna mambo sielewi.
Ah, sema sema, niambie.
Kuna rafiki yetu nani Kajubi?
Kajubi?
Kajubi, eh, ile rafiki yetu Kajubi tunapenda ile mambo mimi simuelewi siku hizi.
Ah, Kajubi nampata, nampata Kajubi. Kwa nini?
Yaani siku hizi anataka kujifanya motivation speaker, yaani anaelezea mambo yenyewe hayaeleweki kwanza. Yaani mimi hata akielezea huwa simuelewi kwanza. Hapo sio mambo yake marefu, yaani hayaeleweki kwa kweli.
Wewe Kajubi?
Eh, Kajubi rafiki yetu.
Ah, sema mimi kivyangu Kajubi namkubali. Sasa sijajua changamoto nini?
Yule haeleweki. Shida ya mambo anayoelezea afu ana mambo ya si nikwambia vijana wa kitambo. Hapo anataka kujifanya kijana mpya ila mambo ya ajabu kabisa, anaelezea mambo hayaeleweki, yaani hayana mwisho unaisikia, yaani hayana kitu content mle. Mambo anayoeleza mimi simuelewi kwa kweli ile mambo.
Kaka. Kivyangu mimi naona kama Kajubi yuko vizuri. Labda sijajua kivyako, lakini mimi kivyangu naona mpaka sasa hivi Kajubi anafanya vizuri, lakini maybe tukamshauri aache, ila kuhusiana na hilo ngoja tutaona itakavyokuwa, ila tumshauri tu aache.
Yaani mimi nachoona yule mwana wetu yule mwana wetu sana yani. Achukua ndio tuone tumshauri kwamba wangu acha Kajubi, wewe ni mdau wetu sana, unatuangusha unapoenda kule kwenye media sio na nini una motivate mambo ya ajabu ajabu. Tumshauri tu aache, yani short ndio hivyo.
Basi sawa, tutafanya hivyo kama ikiwezekana tutafanya hivyo.
Eh, ndio la muhimu. Of course yes.
Mm.
You are Yahweh. You are Yahweh. You
Kaka vipi?
Fresh.
Kwema.
Mimi kweli.
Safi tu, mambo yanaenda.
Tupo mdogo mdogo sasa.
Harakati za hapa na pale.
Ah, fresh aisee.
Ah, yani kaka, kimsingi kwa upande wangu bado kuna vitu sijavielewa, kwa sababu nikijaribu kuibeba tathmini ndani ya kiini cha akili yangu bado naona kuna vitu bado vinaenda astray, vinaenda against, kwa sababu nikikaa nikatafakari kwa kina, hekima na busara nikaizingatia, kuna vitu ambavyo nakifikiri naona kwamba hukupaswa kabisa kunifanyia, kwa sababu mimi nikitathmini siku za nyuma tulikuwaga vizuri, tunasema tunapanga vitu vingi, mipango ya maana ambayo kimsingi nilifikiri mwisho wa siku itafanyika daraja kwa ajili ya kutuinua, kututoa chini, kutupeleka hatua ya juu. Lakini mwisho wa siku wewe ndiye umekuwa mtu wa kwanza kwa ajili ya kuniaibisha, kwa ajili ya kuniponda na kunifanya nisionekane si chochote mbele ya watu. Kimsingi siku zote kwenye maisha utu ndio kila kitu. Unajua ni kwa nini utu? Kwa sababu utu wa mtu ndio unamfanya mtu aonekane mtu mbele za watu hata kama hana kitu. Lakini kama wewe tayari umeondoa utu wangu mbele ya watu, automatically mwisho wa siku mimi nitaonekana si chochote mbele ya watu. Kwa hiyo kaka, mimi ninachokwambia bado mimi sijaridhika. Tangia niione ile video uliyokuwa ukinisema, kimsingi mpaka sasa hivi sijaelewa kama alikuwa ni wewe. Yaani bro, da! Yaani mpaka nashindwa nianzie wapi na niache wapi. Au nikukumbushe au nijaribu kwa kiasi chake kukumbusha kitu kimoja ambacho tulikipanga nyuma.
Yes, unaweza ukanikumbusha nikajua ni kitu gani hicho ulichokipanga zaidi yani.
Kaka, sasa leo mimi nimekuja na wazo leo.
Oh. Gani?
Wakati nimekaa na tafakari na tathmini, nimeona kuna wazo zuri sana ambalo tukiishi na kuenana mambo yatakuwa vizuri sana. Unajua ni wazo gani?
Wazo gani?
Nilivyokuwa naangalia nikaona hii shughuli yetu ya ujenzi tunayoifanya kujenga nini, naona inatupatia kipato tena sana tena sana, lakini tatizo ni tukianza kubeti hela inaisha kabisa. Sasa wazo niliokuwa nimekuja nalo nikawa nimewaza hivi, unaonaje tukachukua hata Kila siku tukawa tunaweka bukubuku kwenye nanilii, tunatunza kama akiba kwa ajili ya kesho. Make hii ya kubeti kila siku, afu ubaya ni kwamba tunabeti afu tunaliwa, umeona? Sasa ili kusudi mambo yakae sawa na mbele tujenge future ambayo iko vizuri kidogo, inatuhitaji tufungue akaunti. Ndio wazo nilokuja nalo, tufungue akaunti kama inawezekana, kila siku tunaweka shilingi 1,000 moja na mambo mwisho wa siku, kwa sababu mpango nilionao mimi ni kwamba tukishaanza kuwekeza kama hivi, hatuchomoi hela kwenye akaunti mpaka mwisho wa mwaka ukiisha, ndo tunaenda kutoa. Hata ikitokea shida gani, hatupaswi kutoa hela, tunapaswa tu focus kwenye kile kitu ambacho tunakilenga, na naamini tukienda hivyo itaenda vizuri. Au unaonaje hiyo?
Of course, mimi nikiangalia hapa naona ni wazo zuri. Kwa sababu ukiangalia kama tulikuwa tunapendea kubeti na beti sema kwenye kubeti na beti tu ndio hivyo unapigwa. Bora kama ulivyotoa wazo kwamba kila siku tu tunaweka buku buku inapendeza. Lakini kitu ninachoona tukishaweka, yani tunaweka mkakati kwamba hakuna kutoa hata 100 ili mambo yaendelee. Kwa sababu ile process tunaendelea nayo naona iko fresh. Ila sasa mimi kitu ambacho naona kwa upande wa kufungua tu kufungua mwezi ujao, kwa sababu nikiangalia sasa hivi
Kaka, yani mwezi ujao ni uongo. Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu ukisema kwamba nitafanya, hautokuja kufanya kabisa. Yaani kama una mpango wa kufanya, sema nafanya ili kusudi ufanye. Ukisema nitafanya, hautofanya kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni heri useme kwamba nitafanya ili kusudi ufanye, uanzie hapo hapo uliposema. Na wazo likija kwenye akili lichakate hapo hapo uliweke kwenye implementations. Ndio mwisho wa siku mambo yataenda kwa sawa. Lakini ukishabeba notion ya kwamba nitafanya, nitafanya, mwisho wa siku mambo huwezi kufanya kabisa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu the way unavyozidi kuchelewesha mambo ndio hata mood ya kufanya vitu inavyopungua. So mimi ninachokiona kwenye vision yangu na moment zangu, mimi naona account twende tufungue sasa hivi, yani tunavyoongea hivi. Muda huu twende tukaifungue. Kwa sababu tukisema tusubiri mwezi ujao, yamkini hata mwezi ujao yakawa yametokea mambo mengine, mwisho wa siku tukashindwa kutimiza kile tulichokuwa tumekilenga na tumekipanga. Kwa hiyo mimi naona twende tuifungue sasa hivi.
Ulichokisema kaka, naona ni wazo zuri sana. Yaani mimi mwenyewe yani imeniingia sasa hivi nikaona kitu kimoja. Kwa sababu tukisema wiki ijayo kweli au mwezi ujao inaweza ikatokea labda sema ikatokea mtafaruku mwingine ikawa imeshaharibika. Kwa hiyo mimi naona tungeenda sasa hivi tukasajili. Sema kwa leo twende na kiasi fulani tuweke ili uwe mwanzo. Kwa sababu tukishaweka tu hivyo mambo yetu yataendelea. Au kama vipi wewe unaona twende sasa hivi? Mimi naona ndio muda huu.
Yes, twende sasa hivi kwa sababu kesho yako inajengwa leo. Na leo unavyoiona leo ni matokeo ya jana yako. Kwa hiyo ratiba zote zinazoendelea leo, mafanikio ulionayo, vitu vyote ulivionavyo unavyomiliki, yani ni matokeo ya kile ulichokiandaa jana. Kwa hiyo by the moment tukisema tufanye, najua kwamba mwisho wa siku tutaenda kufanikiwa, kwa sababu ni tunajenga leo, lakini mwisho wa siku tunaenda kutoboa. Yes. Unaonaje twende sasa hivi?
Mimi naona twende.
Twende bro.
You are Yahweh. You are Yahweh. You
Kaka, umeona sasa hivi vyote ambavyo tulikuwa tumevipanga hivi vyote, hakuna chochote ambacho tunaweza kukifanya sasa hivi, kwa sababu tayari ushaharibu akili yangu na saikolojia yangu, siwezi kukuamini tena kama rafiki. Sasa hivi nakuchukulia kama adui.
Naomba nikuulize kitu. Kwamba kitu nilichokiongea kuna uongo wote au kila kitu kiko kweli?
Sasa kama ni ukweli, Mr. Jimmy ile video aliitoa wapi ambayo inaonyesha kwamba umeiposti mtandaoni, alafu by the moment ile clip watu wametoa comment kibao hivyo wakiwa wananiponda, wakiona mimi si kitu, mimi si chochote wala si lolote. Hivi hivi unafikiri hapo si umeondoa utu wangu kwa watu?
Hamna, yani mimi nilichokifanya nimefanya kitu ambacho yani nilichokiongea ni kitu ambacho ni kweli, hakina uongo wote ndani yake. Kila kitu nilichokiongea ni kweli. Na ndio maana nikamwambia mambo unayofanya ajabu, yani hapo nilijaribu kufanya hivyo ili uache. Sema ndio hivyo bado unakuwa king'ang'anizi sana.
Sasa bro, kama ni mambo ya ajabu, kwani sinafanya kwenye maisha yangu? Kwani ni maisha yako?
Hata kama mimi unajua wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo lazima kama vitu naona haviendi sawa lazima yani nikurekebishe tuende sawa. Yani hayo mambo achana nayo kabisa.
Hata kama hayaendi sawa, lakini hayaendi sawa kwenye maisha yangu. Usifuatilie maisha yangu, kila mtu ana maisha yake. Kama ni ya kwako, fuatilia maisha yako, ufanye vitu vyako, sio kuanza kufuatilia maisha yangu alafu mwisho wa siku ukaja kufanyika domain na mimi nisiendelee kwenye maisha yangu.
Yaani kama ni kuendelea utaendelea kwa njia nyingine, lakini kama kupitia social media mambo ya motivation hauwezi kuendelea rafiki yangu, achana nayo mambo, achana nayo kabisa yani.
Mimi sikia, mimi nimekuvumilia sana kwa hekima na busara niliyokuwa nayo, lakini mwisho wa siku nimeona nimeshindwa. Kwa sababu kama unajifanya wewe ni rafiki yangu alafu katikati ya urafiki umeweka roho na spirit zote za uadui, hivi mwisho wa siku tunaenda kufanyaje? Sasa wewe si ndio utafanyika adui ambayo utaniwekea mitego kwenye nanili, hata kwenye chakula. Usikutaniwekea sumu kabisa wewe.
Yaani mimi nifanya vile ili utoke kwenye mambo ya ajabu tufuate tuishi kama kawaida. Yaani mimi nifanya vile sio kuharibia, nifanya vile kukomboa. Achana nayo.
Sasa bro, unanikomboa hivi nisipofanya zile motivation automatically unataka nibaki hapa hapa, nibaki nikiwa maskini, nibaki nikihangaika nikitaabika, hiyo ndio inakupa furaha wewe?
Hiyo mimi sio kama inanipa furaha, labda mimi nafanya hivi ili uachane, kwa sababu vipo vitu vingine vya kufanya tofauti na
Hamna, achana na maisha yangu. Wewe nenda ukafanye vitu vyako,
Wewe achana na mimi kama vipi?
Nenda, lakini acha kunifuatilia bwana. Yaani kama maisha ni ya kwangu alafu automatically kama unanifuatilia hakuna kitu ambacho kinakusaidia. Fanya mambo yako nami nifanye business zangu. Kwa sababu mwisho wa siku unakuja kufanyika kikwazo. Da, mtu niliyemtegemea anaweza akawa rafiki ndo adui. Ama kweli safari ya mafanikio ni ngumu sana. Da.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are
Kaka. Kaka. Wewe, Kajubi. Shida nini? Da. Bana, naona kama upo out of mood kabisa. Changamoto nini?
Si Jeli wako huyo.
Eh, Jeli.
Kwani hujakutana naye huko?
Nimekutana naye hapo sasa, sijajua maana nilivyomuona tu na yeye action aliyo, yani situation alionayo kama ya mawazo mawazo. Changamoto nini?
Da. Yaani ile clip ulionionyesha ile.
Kaka.
Jamaa Siro kadhibitisha wazi kwamba alidhamiria kufanya vile. Na amedhamiria kabisa kusambaza mimi niko vile eti. Da! Yaani mpaka nashindwa kuelezea ndani ya kiini cha moyo wangu. Na feel machungu mazito. Yaani mtu ambaye nilimuona kama rafiki leo ndo anaonekana adui.
Ulikuwa naye sasa hivi hapa?
Si alikuwa hapa?
Sasa kaka, achana na Jeli. Mimi kuna mpango nataka nikupe. Unaona?
Mpango gani?
You are Yahweh.